Vijana wamefurahi mwenyekiti kukuona. Ccm namba wani, anayebisha ni nani? Kugaia dada Charangwa pokea, diwani kwao kama Ccm kamia. Mkoani ukifika usikose simulia. Ccm namba wani, anayebisha ni nani? Makubwa umeyafanya yote siwezi yasema. Ccm namba wani, anayebisha ni nani? Nimesoma nimechoka, kalamu naweka chini. Kama nimewakosea na waomba samani.
Nayo kubwa dhamana ya kufanya utetezi. Kushukuru ni wajibu jema linapotokea. Mwenyekiti wa vijana dogo mambo chapa kazi, jumuiya inafanya juu ya wako usimamizi. Vijana wanakutana na kufanya maamuzi. Baada ya mja kunena na kulala usingizi. Mgeni karibu sana, wapendeza kwa mavazi. Charangwa ni wangu mwana, unang'ara kama mwezi. Kushukuru ni wajibu jema linapotokea. Kwa niaba ya vijana sikiliza maongezi. Kuna jambo la maana yatupasa tulienzi. Mwanzoni tulikosana na kukosea na radhi. Kushukuru ni wajibu jema linapotokea.
啊，你找我，讲我是要你啊，你啊，
Anasema hivi, tumepata kiongozi kwanza ni mzuri kwa umbo, kwa sura na maendeleo kwa ujumla, na atakuja kutunza. Ni lazima. Nasema uongo jamani? Au tutumbuane? Sema, endelea.
啊，我是我你啊我，你我讲我，我你我当啊，
Kwa sababu Charangwa amelelewa vizuri na ni mtu ambaye mwenye huruma na upendo zaidi. Hata kama na jero atakuja tu.
我你我你啊，你我你我讲我是毛福啊你，
Anasema mimi Mheshimiwa Magufuli nimetunza, ndio maana nikanunua lile lidege likubwa kama vile linyangumi. Na pia anampongeza huyo diwani aliyotoka chama sijui ni chama gani ati kichefuchefu kuja huku tumpigie makofi yule diwani. Nasema uongo jamani? Huyu Charangwa hiyo jero hakuna. Endelea.
我你什么你我你我打我你啊，我你啊。
Anasema hivi, kijana kama hujaoa ni jipu. Iwe kijana namchezea mtoto wa watu hujaoa, wewe ni jipu. Na mwanamke unakataa ndoa, wewe ni jipu. Nasema uongo jamani? Charangwa anakuja, makofi kwa Charangwa. Maendeleo hayana chama. Si umeona Charangwa? Mama, Mungu akujalie. Niombe nishinde tena, nikuteue waziri.
你啊，你我你啊你。
Babu, namba ya simu ya Charangwa ya nini? Ana mume yule. Jamani, kwa leo naomba tuishie hapo.
Kutuacha. Usivute shuka wenzio kumekucha. Kumekucha. Amka amka wasije kutuacha. Wasije kutuacha. Usivute shuka wenzio kumekucha. Usivute kumekucha. Alaidani niko pamoja. Sawa. Simama kidogo babu.
Ili tuungane nao tujenge nchi. Labda tu nikwambie mwenyekiti, leo tumekuja njiani tumekuta vifusi vya mchanga na udongo. Tafsiri yake ni nini?
Aliyefanya mchelewe kuwekewa barabara ya labda ndio amerudi sasa, tunaanza kuwekewa barabara. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Na hii haina shaka kwa sababu simeona vifusi barabarani, njia inatengenezwa. Mnajua ni kwa nini? Mwanzo mlichukua mnyororo mkaunganisha na simenti. Sasa simenti imeondoka, unatafuta mnyororo mwingine uungane. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kwa atakayekuja mbele ya macho yenu, naombeni mumchague ili tuunganishe nini mnyororo kwa nini? Kwa mnyororo mwenzake. Tuunganishe kwa nini? Mwanzo tuliunganisha kwa nini?
Simenti.
CCM oye! Baada ya kusema haya machache, wakati tunajiandaa kuja huku, kuna kaka yetu anaitwa Tamimu alisema atusindikize asalimie ndugu zake wa njia nne, sababu naye ana asili kidogo ya pwani. Sasa asili yake ya pwani atasema kama ameoa pwani ama amezaliwa pwani. Kwa hiyo kaka Tamimu, karibu tafadhali.
Mheshimiwa mgeni rasmi, mwenyekiti wa vijana wa mkoa wa Pwani, mwenyekiti wa vijana wilaya, viongozi wote wa chama, itifaki imezingatiwa. Njia nne safi. Niliangalia CUF kwa makini. Nilikuwa ni mwenyekiti, ni mjumbe wa kamati ndogo ya uchaguzi wa ndani ya chama cha CUF kwa muda wa miaka 20. Lakini nilikuwa mwenyekiti wa kamati ndogo ya kutafuta fedha ya kununua ile makao makuu ya CUF Buguruni na Mtendeni Zanzibar. Katika watu 6 walioteuliwa, mimi mmoja wapo. Kwa hiyo nazungumza haya sio kwa kujisifu, nazungumza kwa kuambia kwamba najua vizuri ninachosema. Sasa niliingia kwenye msafara huu nije huku kwa furaha yangu kwamba na huku mmepata bahati, mmepata diwani kazinduka. Hongereni sana. Jamani, tulioishi ndani ya vyama vya upinzani tunajua vijana leo wanarukia ngoma wasizozijua.
CCM oye! Viva vijana, viva! Aluta! Vijana shumata! Nikisema vijana shumata, mnasema shumata, shusha wapinzani watakuja wote. Vijana shumata! Mimi ni shahidi na umri wangu sio mkubwa sana wazee wangu, lakini wazee wangu wanaweza kanisaidia. Zamani tulikuwa tukiona barabara au mradi wowote unajengwa mpaka uje ukamilike unaweza kafikia miaka 5 au 10. Kila siku mnakuta tu wameweka mavitu kwamba kazi inaendelea. Lakini sasa hivi mfano kwa wenzangu waliobahatika kwenda Dar es Salaam pale ile flyover Tazara imeanza juzi juzi tu tunaona, ukikaa wiki 2 unakuta maendeleo makubwa. Mpaka sasa hivi flyover imebakiza tu 98%, bado 92 tu imeisha, tunaweza kusema ianze kupita. Lakini zamani mradi kama huo unaweza ukakaa miaka mingapi, mradi kama mkubwa kama huo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinaonekana. Na si jambo jingine kwenye mambo ya usafiri, sisi mkoa wa Pwani tumepata bahati, ile treni ya umeme inapita katika maeneo yetu ya mkoa wa Pwani. Hiyo yote itairahisisha uchukuzi na kusafirisha bidhaa ambayo italeta maendeleo. Kuna mradi mkubwa wa umeme unajengwa Rufiji, na sisi hapa ni majirani. Haya yote ni mafanikio ambayo yanafanywa na Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo kwa nini watu wasirudi Chama cha Mapinduzi? Zamani walikuwa wameondoka, labda walikuwa hawaridhishwi na maendeleo, lakini sasa hivi maendeleo yanapatikana. Kwa hiyo wanarudi nyumbani kumenoga. Niwaombe wana Chama cha Mapinduzi wenzangu, tutembee kifua mbele, tukisemee chama chetu, tusikae kwa kinyonge. Chama cha Mapinduzi ndio Chama cha Mapinduzi, tutembee kifua mbele, tuisemee serikali yetu ya awamu ya tano, tumsemee rais wetu, tumsemee na mbunge wetu. Maana mbunge wetu wa Mkuranga ni mbunge wa Chama cha Mapinduzi. Jambo jingine ambalo nataka kuongea na wananchi na vijana wa njia nne, naomba tuwape ushirikiano hawa wenzetu wanaorudi nyumbani. Lakini sina shaka na jambo la ushirikiano. Mpaka mnafanya kitu kikubwa hiki, mmeonyesha ni kwa namna gani mko tayari kuwapa ushirikiano wa bega kwa bega. Kwa hiyo niomba tuzidishe ushirikiano, wale wanarudi nyumbani waweze kuturahisishia maendeleo. Na jambo jingine, utaratibu wa kurudisha mgombea utapokamilika, naomba wananjia nne tusifanye makosa tena. Sasa hivi hatuwezi kuongea sana, sio muda wa kampeni. Leo tunafurahia kuja kumkaribisha diwani wetu Cheche kurudi Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo kwenye mambo mengine ambayo tutaongea kwenye kampeni, lakini tusije tukafanya makosa tena. Muda ukifika tuhakikishe chama chetu kinashika dola. Lakini tukirudi katika mbunge wetu wa Mkuranga, ni mbunge ambaye anajitahidi, anajitoa kwa ajili ya wananchi wa Mkuranga. Mbunge oye! Ulega safi! Ni mbunge ambaye yupo makini, anajua anafanya nini, na ni mbunge ambaye yupo kwa ajili ya wananchi wa Mkuranga. Kwa hiyo tukimletea na diwani ambaye ni wa Chama cha Mapinduzi, mtarahisisha maendeleo yenu yote ya kata ya njia nne. Maendeleo yote yanayofanyika yanafanyika kutoka kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi. Mambo yote yanayofanyika yametoka kwenye hiki kitabu cha ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo mtapomchagua mtu ambaye hana ilani, sidhani sasa mtakuwa mnafanya nini? Maana mambo yote yanayofanyika ni ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ndugu vijana wenzangu, naomba niongee tena na vijana. Kuna fursa mbalimbali ambazo zinatokana na Chama cha Mapinduzi na serikali, kama fursa za mikopo. Kuna 4% ambazo zinatoka katika halmashauri zetu ambazo zinatokana na 10% ya mapato ya ndani ambayo yamegawanyika 4% wanawake, 4% vijana na 4% watu wenye ulemavu. Kulikuwa na changamoto mbalimbali ambazo tumezipata. Tulipofika hapa tulikuwa na kikao cha ndani, tukapata changamoto mbalimbali za vijana kutokupata mikopo, wameunda magrupu, lakini hayo yote yatafanyiwa kazi na sasa hivi hilo tatizo litakwisha.